Haya, ninashukuru Mungu sana sababu ya masaa haya unayonitazama. And today I want to speak na wale watu ambao wanatuongoza katika hali ya ibada ama praise and worship leaders, and especially, more especially the worship leaders. Mimi napenda uimbaji sana na there are some challenges ambazo nimekutana nazo wakati napokutana na watu nataka tuingiane kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo shughuli ya ibada. One thing, usiwahi fika tu mahali na uchukue microphone na uanze kuimba. Mm-mm. Never just take a microphone and start singing. One thing, you need to be prepared internally, ndani yako, ndani yako mwenyewe. Yes, umepewa nafasi ya kuongoza hicho kipindi, but now you need to take some time and you take some time to prepare yourself because you need that internal preparation. You need that spiritual preparation. Because remember, you cannot lead to people to a place where you've never gone. Huwezi waongoza. Hata madereva wa gari watakwambia hivyo, lazima wawe wanajua mahali wana. So you can't lead people to worship na wewe mwenyewe kwanza sio worshipper. You must be a worshipper, and a worshipper needs first of all to prepare from inside, ili wale watu wengine waweze kukufuata na uweze kuingiana na wao. Usichukue microphone na kuanza kuimba, no, just prepare yourself. Jiandae, anza kuambia Roho wa Mungu aanze kukuandaa. Pray internally, pray internally with a lot of sensitiveness. Jua ni kina nani, the congregation you are leading. Nowadays we have different audience ambazo tunaweza kuziongoza. Labda inaweza kuwa ni kwa ibada, ama labda inaweza kuwa ni kwa mahali umealika kukiwa na event, inategemea. So prepare yourself well, omba sensitively, omba ili Mungu aweze kukusaidia. Number two, ni lazima when you are worshiper you learn on the transition techniques. Namaanisha from one song to the other, from one worship song to the other. Try to connect. Usitutoe, there's this song, "You are Yahweh, you are Yahweh." Then ukuja utuimbie "Ni kwema mbeleni." Mm-mm, mm-mm. That one can never connect. You are Yahweh, you are Yahweh. You can say you are Alpha. Transit from one song to the other, lazima ikuwe na connection so that you can be able to connect with the congregation that you're leading. Another thing, sometimes wale ambao labda wameendaenda sana wanajua you can as well use the Bible verses sometimes kuweza kusisitiza. Usieleze sana huo mstari wenye utachagua ati. The Bible says God is looking for true worshipers who will worship in truth and spirit. Now let's uplift our hands. Let's be humble before the Lord. Wacha tuinue sauti zetu, wacha tufunge macho yetu, wacha tunyenyekee. That is enough. Usianze kuhubiri, maana you've not been given that opportunity to preach. Somebody else is coming to do that. You just, kama ni lazima uquote mstari wa Biblia kama mimi. Most of the time used to quoting the words from the Bible. But now just quote what the Bible is saying. Then itumie kama base yako ya kuweza kuinua the spirit of these people. Another thing, kuna watu ambao they worship while they are closing their eyes. I advise, please, I advise, be opening your eyes occasionally so that uweze kuona kama ungali unatembea na hiyo congregation, because unaweza kuwa wewe umefunga macho, umeenda hatua nyingine, na wale watu ambao unaongoza wao Waliketi chini. It means you're not connecting. For you to connect with them, for you to connect with them, then be opening your eyes, just be monitoring what is happening. Na don't shout unto the people. Don't shout unto the people. You will come to understand there is a time ndani ya worship yako ambayo unaongoza utahitaji uinue sauti yako, a shout of hallelujah to the church. And then there's another time kutahitajika kuwa na a silence yani inaitwa heavy holy silence. Yani na yule mtu ambaye anakuchezea kinanda ama ni keyboard vile utaita tu, yeye hata yeye mwenyewe mna connect kabisa, anajua that silent, anaileta tu hiyo kodi yake, anaileta vizuri, kunakuwa na utulivu, but you feel the presence of the Lord is there. You feel that the Lord is there and is worshiping with you. Another thing, if maybe you are three or four holding the microphone, don't be too mean kwamba huwezi pea mtu mwingine nafasi hata yeye ya kuweza kuimba. You must be able to realize watu vile, kama mko wanne, kama mko watano, kama mko sijui wangapi, au watu ambao mko hapo mbele, usiimbe tu nyimbo zote. Umepewa nafasi ya 30 minutes or 45 minutes ya kufanya ibada. Mimi hufanya ibada ndefu sana, yani mean hiyo worship yangu ambayo mimi hufanya inakuwa si fupi sana, because the only reason as to why mimi naona niko duniani ni kwa sababu ibada. Kwa hivyo mimi humfanyia Mungu ibada yangu inakuwa refu kidogo, ibada ya uimbaji. So hebu imagine within 30 minutes wewe mwenyewe tu ndio umeshika microphone na huku kuna wenzako hapo wawili watatu wamesimama na wameshika mic. That is being too mean. Kwa hivyo tafadhali, as a worshipper you also need to be a very prayerful person. Lazima uwe mtu wa kuomba, na kama la hauombi, understand and get it from me, the devil will pull you from up na atakuleta chini. Utaanza kuona ibada yako, badala ibada yako iende juu, ibada yako itakuwa inarudi chini. Badala worship yako ipande juu, wewe utakuwa unaturudisha chini. And let me tell you, usikuwe ule mtu ambaye, yes, we getting new songs, nimepakwa mafuta mabichi pembe ya, that's a new chorus maybe, na watu wengine hawajui ndani ya congregation yenye, na wewe umeileta. Si afadhali ulete ama ufunze kwanza, na kama sivyo basi uweze kuleta ile worship chorus ambayo inajulikana na congregation. Hiyo congregation yako wanaijua, wanaweza kuimba maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka. That is what I am. Yani unaimba wimbo ambao unajulikana badala ya kutuletea wimbo ambao sisi hatuujui, na sasa wewe utafunga macho, utainua mikono peke yako. The congregation will get tired of you and will sit down and they will definitely say hiyo kanisa ama hiyo event sitakuwa na attend kwa sababu wanaharibu muda. Si ati kwa sababu kuna muda unaharibiwa, hapana. Ni wewe unaleta nyimbo zenye hazijulikani na congregation. Understand the congregation that you're leading. Understand them. Waelewe tu, waelewe tu ni nini. Unajua kuna like today we are living in a, yani generation yenye tuko nayo, kuna sehemu utaenda ukute ni hiyo generation mpya hiyo Gen Z. Na mimi ni Gen Z ambaye mimi naweza shikanisha, lakini mahali pale kunaweza kuwa kuna mtu mwingine ako ni mdogo sana ama ni mkubwa sana, hawezi kushikanisha hizi nyimbo mpya mpya haraka haraka. Si vibaya kufunza, lakini kama unataka kuzileta basi tafadhali ni vizuri tu funza kwanza, funza kwanza. Afadhali utafute watu kama sijui ni sita saba waweze kuelewa huo wimbo kabla hujauleta hapo. Sawa sawa, kabla hujaleta hapo. Learn on how to coordinate with whoever is playing the piano, especially the piano for you. So watu wengine wa piano, other pianists, they are very much blessed. They can play. Wanaweza kukupatia huo wimbo ndani ya chords, ndani ya keys, anakupatia huo wimbo. Sasa wewe unapewa wimbo ah, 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 ah. Na wewe unakuja unaimba ni wewe ni... You are very confused, my friend. You are very confused. Sikiliza kila anacheza, sikiliza. Just kuna inaitwangwa kwa kizungu, what did we call it? Musical ear. Sikiliza anacheza nini. Sikiliza, like mimi nikikuchezea, wakati mwingi napenda kucheza chords. Mimi sipendi kucheza sana rhythm, napenda sana kucheza chords. Kwa hivyo utasikia, nitajua ule wimbo ambao umeimba na nisikie kwanza umeleta a spirit of silence, then I will come up with another song ambayo nitakuchezea, ambayo it's connecting. Tumesema kwamba wimbo wa kwanza ukiconnect na wa pili na watatu, my friend, kitambo utoke hapo, mbingu hata imejua watu wamefanya ibada hapo. Kabla hujatoka hapo, mbingu itakuwa imetambua ya kwamba wewe umefanya ibada hapo. Na si ubarikiwe sana. Si tutaendelea na kujifunza mambo haya sana. Ibada ni nzuri. Worship. Kwanza mimi siwezi kukaa mahali ambapo hakuna worship. Na in case uko na worship experience, ninaomba siku moja unialike kwa worship experience. Nataka nikuje kwa worship experience zenu. Na uniambie ni lini, na uniambie kukiwa na muda, then I will come. May the Lord bless you. May the Lord continue empowering you. Remember to listen and share this. Share this with somebody. Share hii. Hii hata kama zingine hujashare, usikose kushare hii. It is very important. Thank you.